Charles ameuliza, Mheshimiwa Rais amezungumzia marekebisho ya katiba mpya ambayo huko nyuma watu walikuwa wanazungumzia na ambayo yameleta vurugu. Na akasema nani anapaswa kuwajibishwa baada ya vurugu hilo. Mimi najibu swala hili kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa ana dhamira njema muda mrefu na alishaweka wazi kwamba muda sahihi ukifika tutakwenda kufanya marekebisho kutokana na mahitaji ya Watanzania, marekebisho ya katiba. Sasa tumekuwa tuna wanasiasa ambao wanaangalia maslahi binafsi, kuharakisha michakato bila kufuata utaratibu. Huwezi kutaka katiba ya nchi ibadilishwe ndani ya miezi mitatu kuelekea uchaguzi, brother. Ya tutakuwa tuna katiba ya kuwa favor wachache, tutakuwa tuna katiba ya kuwa favor wanasiasa ambao wanatamani kupata madaraka tu. Lakini kama ilivyokuwa imani na dhamira Mheshimiwa Rais wetu ni kuwa na katiba yenye kuakisi na kugusa maisha ya Mtanzania mmoja mmoja, hata yule ambaye yuko kijijini kule analima Bukoba vijijini, iwe ni katiba ya wananchi wote. Mheshimiwa Rais aliwaita wanasiasa hawa, alianzisha falsafa ya 4R, R4 kabisa kabisa, kuonyesha kwamba yuko tayari kwa ajili ya maridhiano, kusikiliza kitu gani ambacho tukikifanya kitakuwa na maslahi ya taifa letu, ikiwemo kuboresha katiba mpya. Lakini tuliona wengi waliacha kuhudhuria vikao hivi kwa sababu za utashi wa kisiasa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuendelee kumwamini na kumpa imani Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni rais ambaye sisi ambaye tunafanya kazi naye. Mimi nimekuwa mjumbe wa NEC, nafanya naye kazi kwenye vikao vya chama. Ni mama mwenye upendo mno kwa taifa hili, na dhamira yake ya kuhakikisha analeta katiba itakayogusa maisha ya Watanzania wote ni dhamira njema na tumuunge mkono. Sasa nasema wako waliofanya vurugu kipindi hiki cha uchaguzi. Je, nani wanapaswa kuwajibishwa? Nadhani hili swala liko nje ya mipaka yangu, ni swala ambalo sasa serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, mahakama, wataona namna gani wanaweza kuwabaini wale ambao kwa makusudi kabisa walidhamiria kuichafua na kuchoma nchi bila kuwa na sababu za msingi. Lakini sisi vijana tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, kwa kuwa na huruma na wale vijana wachache ambao walikuwa hawajui nini walitendalo, waliamua kufuata mkumbo bila kujua athari zake. Na tunakushukuru sana mama yetu, sana mama yetu kwa kuwahudumia vijana hawa, na Mungu atakulipa kwa wema wako. Lakini jambo la pili, nikiwa kama mneki wa kundi la Umoja wa Vijana Tanzania, niko mbele yenu waandishi wa habari kuleta salamu za pongezi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba nzuri ambayo alilihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya jana, siku ya tarehe 14 mwezi huu wa 11 2025. Kwa sisi ambao tumebahatika kusikiliza hotuba hii, na bahati nzuri na mimi vile vile ni mbunge ninayewakilisha wananchi wa jimbo la Malindi. Kwa maana hiyo nilikuwa shuhuda wa kuisikiliza hotuba hiyo ya Mheshimiwa Rais. Hotuba ile ilikuwa imebeba upendo mkubwa sana kwa vijana na wananchi wa Tanzania. Hotuba ambayo ilijaa ukomavu na ujasiri wa kisiasa aliyouonyesha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hotuba ambayo ilijaa uzalendo, upole na ukarimu kwa Watanzania na hasa vijana. Tukumbuke Dr. Samia Suluhu Hassan yeye pia ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa taifa letu. Lakini siku ya jana alilihutubia taifa akiwa ni mama ambaye ameamua kwa makusudi kuliunganisha taifa, Kutokana na changamoto iliyojitokeza siku ya tarehe 29 mwezi huu wa 10 wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo kwanza, nikiwa kama kiongozi wa umoja wa vijana, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM, nichukue fursa hii pia kutoa pole kwa vijana wenzetu wote ambao kwa namna moja ama nyingine walipata madhara kwa siku ile ya tarehe 29. Tuombe Mwenyezi Mungu wale ambao wametangulia mbele za haki walale mahala pema peponi, lakini na wale ambao wamepata madhara na majeraha tunamwomba Mwenyezi Mungu awape afya njema, wapone kwa haraka, waendelee na shughuli zao za kujitafutia maisha na kuweza kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais alituasa vijana wa taifa hili, na mimi naomba ninukuu. Alisema hivi: kwa wanangu vijana wa taifa hili la Tanzania, niseme kuwa nchi hii imejengwa kwa misingi ya amani na utulivu wa kisiasa. Sisi wazazi wenu tungeshawishika kufanya mlioyafanya wakati huu, nchi hii isingekuwa na neema hizi mnazoziona leo. Nchi hii isingekuwa na neema na maendeleo mnayoyaona leo hii. Niwasihi sana wanangu, nchi hii ni yenu. Kwa shida zozote zile zitakazowakabili, msikubali hata siku moja kushawishiwa kuichoma nchi yenu, kuichoma nchi yenu wenyewe. Msikubali kukata tawi la mti ambao mumeukalia. Ninyi ndio walinzi na wajenzi wa taifa hili, na wasihi kamwe msije kuwa wabomoaji wa taifa lenu. Maneno haya ukiyasikiliza kama kijana, kama mtoto, ambayo yanatoka kwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa taifa letu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utaona ya kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kukaa katika nafasi ya umama kwa vijana. Kwa sisi kama vijana tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yake ambayo kwa asilimia kubwa imekwenda kutugusa sisi vijana. Lakini tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake ya kuamua kutoa msamaha kwa baadhi ya vijana wenzetu ambao kwa bahati mbaya walifuata mkumbo na hawakuweza kujua wanafanya kitu gani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya vijana wenzetu wa Tanzania. Sisi kweli tunao makundi ya vijana ambao kwa namna moja ama nyingine hufanya maamuzi bila kujua kwamba wanalolifanya athari yake ni ipi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuweza kutoa maelekezo haya, na mimi ni wanasihi vijana wenzangu ambao watapata msamaha huu wa Mheshimiwa Rais, na kwa vile walifanya makosa bila kudhamiria, walifuata mkumbo, hawakuwa wanajua nini wanachokifanya. Niombe sana vijana wenzangu, tutakapopata fursa hii tukae chini, tujitafakari, tuijenge Tanzania yetu, kwa sababu hakuna atakayetoka nje ya Tanzania kutusaidia kulijenga taifa letu. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Rais, ndani ya siku 100 ameahidi ya kwamba ataleta tume ya usuluhishi na uelewano. Na hii ni dhamira njema kabisa ya Mheshimiwa Rais kutaka kulijenga taifa, taifa ambalo linakwenda kuwa na upendo, mshikamano wa kisiasa, litakalotoa fursa kwa Watanzania wote bila kujali tofauti za kisiasa. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Rais, katika hotuba yake ameweka wazi atakwenda kuunda serikali inayokwenda kushughulika na kutatua changamoto za watu, ikiwemo kuhakikisha zinakwenda kupunguza gharama za maisha kwa Tanzania, lakini kuongeza fursa za kazi na ajira kwa vijana wa Kitanzania, lakini vile vile kuweza kuchochea Fursa ya kulijenga taifa lenye matumaini kwa vijana, akina mama, wanawake, makundi yote, wale wenye mahitaji maalum na hata wazee. Lakini Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake ameweka wazi, ameshatoa ajira 7,000 kwa walimu na ajira 5,000 kwa watumishi wa kada ya afya. Sisi vijana tunafahamu ajira hizi zinakwenda kugusa kundi kubwa la vijana wenzetu wasomi ambao wamemaliza vyuo vikuu. Niwaombe vijana watakaopata fursa hizi za ajira wakawe wazalendo kuwahudumia kwa wema wa Tanzania. Lakini ndugu zangu, mnafahamu ndani ya taifa letu zaidi ya 60% ya wananchi wote ni vijana. Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba anakwenda kuweka vipaumbele kwenye sera na programu zitakazofafanua nafasi za kiuchumi kwa vijana, zitakazotengeneza kazi na ajira ili kujenga kesho iliyo bora kwa vijana wa Kitanzania. Na katika hili Mheshimiwa Rais amehakikisha anaenda kuweka kipaumbele kwenye ushirikishwaji wa vijana katika masuala ya maendeleo yanayowagusa vijana moja kwa moja. Na kwenye hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Alisema anakwenda kuunda wizara maalum inayokwenda kushughulika na mambo ya vijana tu kwenye nchi hii, na anakwenda kuwa na washauri ndani ya ofisi yake ya rais ambao watamshauri kuhusu masuala ya vijana. Kwa hiyo sisi vijana, kama kuna wakati ambao tunapaswa kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, ni wakati huu ambao rais wetu Dr. Samia ameweka wazi kwamba vijana tunakwenda kuwa na nafasi kubwa kwenye taifa letu, na kwa hili naomba tumpigie makofi. Lakini jambo jingine zuri na taarifa njema kwa vijana wa Tanzania, katika hotuba ya jana Mheshimiwa Rais ameweka wazi kwamba ameshatenga kiasi cha shilingi bilioni 200 ili fedha hizi zitumike kuwa mitaji ya kuwawezesha vijana, lakini vile vile kufungua madirisha ya uwekezaji kwa vijana, yani with Youth Investment Window, kwa ajili ya kutoa mikopo nafuu na mitaji ya uwekezaji ya kibiashara kwa vijana. Na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata mitaji, vijana wanapata mikopo nafuu, ili vijana hawa waweze kutengeza fursa za kuajiri vijana wengine. Kama tunavyofahamu, serikali kokote pale duniani haiwezi kuajiri kila mtu. Sasa hizi fedha shilingi bilioni 200 ambazo zimetengwa na Mheshimiwa Rais zinakwenda kutupa fursa kubwa vijana wa Kitanzania. Lakini kwenye hizi fedha nataka nitoe angalizo hapa, na hasa kwa watendaji wa ngazi mbalimbali ndani ya serikali yetu, kwamba fedha hizi za Mheshimiwa Rais zimekuja kwa nia njema za kuwakomboa vijana. Kwa hiyo nikiwa kama mneki wa vijana, angalizo la kwanza, fedha hizi wazisimamie kwa mujibu wa utaratibu na sheria ya nchi yetu. Vijana tutengeneze vikundi, tuvisajili kwa mujibu wa sheria, na niwaambie watendaji wa serikalini ambao watakuwa na dhamana ya kuzisimamia fedha hizi, fedha hizi zitolewe bila kuwa na ubaguzi wa aina yoyote ile. Muhimu vijana watakaokuja wawe wamekidhi sifa na vigezo. Tusiwabague vijana kuwapatia fedha kwa sababu ya ukabila wao. Tusiwabague vijana kupatiwa fedha kwa sababu ya rangi zao. Tusiwabague vijana kupatiwa fedha kwa sababu ya dini zao, wala kuwabagua vijana kupatiwa fedha hizi kwa sababu ya itikadi zao za kisiasa. Vijana hawa wote ni Watanzania. Vijana hawa wote wanapaswa kuwa sehemu ya kulijenga taifa letu la Tanzania. Lakini vile vile nikiwa kama mbunge, nitahakikisha na kuwa sehemu ya kuishauri serikali bungeni ikitokezea tukibaini kuna mtendaji yoyote wa ngazi yoyote serikalini atachezea maslahi ya vijana wa nchi hii.
Shauri serikali, mtu huyo kama hatakuwa na nia njema ya kuwasaidia vijana, kwa lugha nyepesi, hana nia njema ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na tutamuomba Mheshimiwa Rais mtu huyo atuwekee pembeni, atuletee mtu mwenye kuwajali vijana na kujali taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, fedha hizi zinakwenda kusaidia kukuza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais amesema baada ya miaka 5 anatamani uchumi wetu sasa upande kutoka asilimia 5.6 hadi kufika asilimia 7 mwaka 2030. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, Mheshimiwa Rais alileta ombi bungeni ya kuijadili hotuba yake. Sisi wabunge tutakwenda kuijadili, lakini nitoe rai kwa vijana wenzangu kuanzia katika mabaraza kwenye ngazi huko za matawi, kata, wilayani, mikoani, hata taifa, kutengeza majadiliano ya namna gani hizi fursa ambazo zinakwenda kutugusa vijana wa Kitanzania, kuona na vijana huko chini mnajadili hotuba ya Mheshimiwa Rais, ili kwa pamoja tuweze kuwa na mawazo chanya kwa maslahi ya kujenga taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, mwisho lakini sio kwa muhimu, nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuunda Baraza la Mapinduzi ama Baraza la Mawaziri ambalo linakwenda kuakisi mahitaji na matarajio ya wananchi wa Zanzibar. Lakini vile vile nimpongeze kwa kuunda wizara mpya maalum kule Zanzibar ambayo inakwenda kushughulika na matatizo ya vijana. Yaani ameunda Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji. Tupige makofi Dr. Mwinyi. Lakini vile vile nimpongeze sana Waziri Mkuu mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kwa kupata imani ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile kupigiwa kura za kutosha na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupewa imani ya kuwa waziri mkuu wa taifa letu. Sisi ambao tumefanya naye kazi tunafahamu uwajibikaji wake wa taifa hili, tunafahamu uzalendo wake kwa taifa letu, tunafahamu uchapakazi wake, na tunajua dhamira na nia njema ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na kuhakikisha serikali inakwenda kufanya kazi kwa maslahi ya Watanzania na hasa vijana kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, niwashukuru tena kwa mara nyingine kwa ujio wenu. Mungu wabariki viongozi wetu wa Tanzania, akiwemo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar. Mungu tubariki wa Tanzania na vijana wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Tuna imani na